Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima, kwa dakika chache tunaomba tafadhali utoe maelezo ya wizara yako, halafu sasa umuombe kwa heshima kama alivyoomba Baba Askofu Mkuu, Mheshimiwa Rais akazungumza na hadhara hii na taifa letu kwa ujumla.
Asante sana MC. Mimi nimekuja tu Mheshimiwa Rais kutengeneza njia, wewe uje hapa. Jamani, Mwanza safi! Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan oye! Mbona mmelala? Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namna hiyo. Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan na meza kuu yote, itifaki imezingatiwa, pamoja na wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ninachukua fursa hii Mheshimiwa Rais kukushukuru sana, pamoja na ratiba yako kubwa sana ulionayo, umekuwa ukiipa kipaumbele sekta ya afya. Tunapokuomba unakuja kusikiliza. Tumpigie makofi Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, sitaki kurudia mambo yote yaliyozungumzwa hapa, itoshe tu kusema kwamba hospitali hii imekuwa ikishirikiana na serikali miaka mingi kama ilivyosemwa, na imepiga hatua kubwa sana mpaka hapa tulipo, na hii ni ishara kwamba serikali ya Tanzania tangu awamu zote zilizopita inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi kupitia ilani zake imekuwa ikizingatia na kujali wapenda maendeleo wote wa nchi hii wanaotaka kuisaidia nchi kwenda mbele, wananchi waweze kunufaika na huduma mbalimbali za jamii. Na hata wewe kwenye serikali yako ya awamu ya sita umeendeleza hiyo misingi ya kutaka ushirikiano uendelee, na tayari umetoa rasilimali mbalimbali zikiwemo hizi zilizotoka IMF ulizozitafuta bilioni 4.2 zimeelekezwa hapa kwa ajili ya kufanya maendeleo kwenye mitambo ya oksijeni, kufanya maendeleo kwenye sehemu ya kutengeneza ambulensi za wagonjwa pamoja na emergency medicine department. Lakini kama haitoshi ukasema MRI hii ije huku, na leo umeizindua. Hii ni ishara kwamba mama yuko makini na anaendelea kuenzi ushirikiano wa sekta hii isiyo ya kiserikali kwenye kuendeleza afya zetu. Mheshimiwa Rais, Bugando imefanya mambo mengi kama nilivyosema, sipendi kuyarudia. Kuna miundombinu mingi imepanuka hapa kwa mkono wa serikali, lakini kuna majengo mengine wanaelekea kuyajenga, wanahitaji kuungwa mkono. Lakini pamoja na hayo, sekta yangu iko tayari kupokea maelekezo yako na kutafuta fedha mbalimbali ili ile dhana ambayo umeielekeza medical tourism pia kwenye ukanda huu ambao wamepakana na nchi mbalimbali iweze kushamiri. Kwa hiyo ndugu zangu wa kanda ya Ziwa ambao mko hapa kumsikiliza Mheshimiwa Rais, mkae mkao wa kula kujiunga na bima ya afya, kwa sababu kama ni huduma zipo ili ziendelee, ni jukumu la wananchi sasa kujielekeza kwenye kupokea sera za nchi hii, kujiunga na bima ya afya ili tuwe na uendelevu baadaye na kupata nafuu katika kuendeleza mitambo hii pamoja na huduma hizi tunazowekewa. Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kupitia mwelekeo wako wa kuiponya nchi na masuala ya mashambulizi ya Uviko 19. Ni kuhakikishie kwamba kanda ya Ziwa chini ya uongozi wa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na wakuu wa mikoa mingine yote wanafanya vizuri katika kujitokeza kuchanja. Bugando palikuwa panafurika sana, watumishi wamepambana hawa kwa moyo wa ushujaa, wameweza kuokoa roho za wananchi wa mkoa huu pamoja na changamoto walizonazo zote, lakini wapo waliopoteza maisha katika kuwaokoa Watanzania. Kwa hiyo tunaomba kanda ya Ziwa muendelee kujitokeza kuchanja kwa wingi ili tuweze kuepuka na madhara ya ugonjwa huu na kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais wetu katika kutupambania tuwe na maisha yenye afya bora. Mheshimiwa Rais, mkutano huu sio wa kwangu, mimi nimekuja hapa tu nikukaribishe uweze kuhutubia, kutupa maelekezo na nasaha zako ili tukaiendeleze kazi hii baada ya miaka 50 ya Bugando.